Sanduku yangu kadukila nange nange kadukila sanduku yangu do.
Laiti ningelikuwa mlevi wa Kinyakyusa, pengine sasa hivi ningekuwa kilabuni na kata kilaji, halafu kikianza kukolea ningesema
Koma misi bana bende kitali, linga mfwile amenye junavo.
kunywa pombe watoto watembee uchi, hata nikifa atajua mamao. Siku zote dunia ndo ipo hivyo, kusingekuwa na wapumbavu, kusingekuwa na busara pia. Ninachokuomba tu ni kwamba siku ukija nyumbani kwetu halafu sisi tukakupa mkeka, lala kwenye mkeka, usituombe kitanda, maana ya nyumbani kwetu wewe huyajui. Na usitake kuyajua vizuri, kwa sababu nyani anayejaribu kumwangalia vizuri mwindaji huambulia risasi ya jicho, kelele ya kifai. Ni sisi ndio tulioumia, ni sisi tuliokuwa nyuma ya pazia kutengeneza mazingira yalokufanya wewe leo unafurahia pasi kujua muundaji wa vieleavyo. Haki ya Mungu nakwambia, hali unayoiona haikuwa hivi, tuulize sisi. He. Una haki ya kutudharau kwa sababu hujui historia. Tena hata kile kisa cha fisi cha kusema Uislamu mgumu ni kwa sababu tu ya vibudu. Unadhani angeweza kuishi bila mizoga? Ukiona mtemi anakwenda yeye mwenyewe kualika watu kwenye mkutano, ujue hapo mfumo umeshaharibika.
Pera bali mubihe, pera bali mubihe, sese cha usesa nembazo. Pera bali mubihe, pera bali mubihe, sese cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo.
Wanasema siku zote akupendaye atakuonya.
Mpera.
Nisikilize vizuri tafadhali, maana asiyekosa hakosolewi. Hata yule jogoo aliyetenda wema wa kuamsha watu kila palipokucha, mwisho wa siku aliambulia nini? Alichinjwa, akaliwa. Binadamu hawana jema wala shukrani. Wakati mwingine unaweza kuniona kama mwenda wazimu, sawa, ila kumbuka maneno ya mwenda wazimu hayana maana, lakini ni maneno. Waswahili wanasema msafiri kafiri hula usafiri wake. Anaweza kula hasara, anaweza kula kiapo, anaweza kula mate, anaweza kula matu pia. Sababu ya kuyasema haya ni baada ya kukumbuka ule msemo unaosema kobe atakufa bila kujikuna mgongoni. Tusikilize sisi tuliochonga mbuyu. Anaishi chini ya mti ndiye anayejua maisha ya mchwa. Ukijifanya mjuaji, utakuja kumwacha anayesonga ugali, alafu ukamfuata anayeenda mashineni kusaga mahindi. Usituone tumenyamaza ukadhani sisi wajinga. Tumeamua tu kuheshimu wapumbavu, kuepuka makelele. Pengine labda tu ambacho hujui ni kwamba mwanaume anaendesha gari la baba yake hana haki ya kusema kwenye mkutano wa wanaume wanaomiliki baisikeli zao. Ni sisi tunaokuambia uache papara kijana. Unaweza kuwa na miguu miwili sawa, ila huwezi kupanda juu ya miti miwili kwa wakati mmoja. Inawezekana kabisa wewe umesahau kwa sababu ulikula ndizi, ila sisi bado hatujasahau kwa sababu tulizoa maganda. Ni sisi, ni sisi, ni sisi ndo tuliouchonga mbuyu.
Pera bali mubihe, pera bali mubihe, sese cha usesa nembazo. Pera bali mubihe, pera bali mubihe, sese cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera cha usesa nembazo. Mpera.